الحمد لله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته فقد فاز المتقون. Ndugu zangu wa Kiislamu, nakuhusieni kama ambavyo nastahiki kwanza kuihusia nafsi yangu dhaifu katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na maana yake ni kutekeleza amri za Allah jalla jalalu kama anavyopenda yeye mwenyewe na kuridhia, lakini pia kuacha makatazo ya Allah tabaraka wa taala kama anavyopenda yeye mwenyewe na kuridhia, kwa kupitia mafundisho sahihi aliyotuachia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu wa Kiislamu, katika khutba yetu ya leo insha Allahu taala tutapenda kugusiana baadhi ya mambo ambayo maulama rahimahumullahu taala wameyahesabu kuwa mambo hayo ni misiba mikubwa kuliko kifo cha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ikiwa katika moyo wa Muislamu imepita ya kwamba haujawahi kutokea msiba, ukawa msiba huo ni mkubwa kuliko kifo cha mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na huo ndio uhakika. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika kitabu chake kitukufu, ya ayyuhalladhina amanu alaykum anfusakum la yadhurrukum man dhalla idha ihtadaytum ila Allahi marji'ukum jami'a fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Ya ayyuhalladhina amanu shahadatu bainakum idha hadara ahadakumul maut hina alwasiyati ithnani dhawa 'adlin minkum au akharani min ghayrikum in antum darabtum fil ardi fa asabatkum musibatul maut. Katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anayaita mauti kuwa ni msiba, fa asabatkum musibatul maut, ikiwa mtatoka kwenda katika safari mbalimbali ardhini ukakupateni msiba wa mauti. Suali ambalo Muislamu anastahiki kulijenga katika kifua chake, kuna msiba gani ambao utakuwa ni mkubwa katika moyo wa Muislamu, imma kufiliwa na babake au kufiliwa na mamake au kufiliwa na mkewe au kufiliwa na mwanawe? Wote hao imma wafe mmoja mmoja, kila mmoja kwa wakati wake, au itokezee wamekufa kwa mpigo mmoja. Hilo jambo Allah analiita kuwa ni msiba, lakini hautokuwa msiba huo ni mzito kulikoni kuondoka kwa nafsi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ulikuwa huo ni msiba mzito. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallam wamehukumu ya kwamba kukumbuka mauti ni sababu ya watu kurudi nyuma kutokana na kuipapia dunia, basi kama utakumbuka kifo cha nafsi yako ikawa kifo hicho ni sababu cha kukurudisha wewe nyuma, Umkumbuke Allah subhanahu wa ta'ala, basi kifo cha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kinastahiki zaidi kukurudisha nyuma wewe. Unahisi nini unapoyasoma maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake kitukufu, pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala anasema kumwambia mtume sallallahu alayhi wasallam, wama ja'alna libasharin min qablika al-khuld afa in mitta fahumul khalidun. Wama ja'alna libasharin min qablika al-khuld, hatukumjalia kiumbe yoyote kabla yako wewe Muhammad kwamba awe ataishi duniani milele. Hiko kitu hakipo. Hata wewe Muhammad utaondoka duniani, hata wewe utalala upate maumivu ya kutoka roho na machungu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameandaa kila mmoja katika kiumbe apite katika mlango ule. Iwe ni ishara ya ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, kullu man 'alayha fan, kila kilichopo katika mgongo wa ardhi kitakwisha. Awe ni malaika au awe ni mbora wa viumbe, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ataondoka. Wayabqa wajhu rabbik dhul jalali wal ikram, atakayebakia ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni lazima ipite ili kuonesha utukufu wa Muumba. Unahisi nini ewe ndugu yangu Muislamu unapoyasoma maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yanayomteremkia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tasawwar kana kwamba wewe upo katika zama hizo, zama ambazo inashuka Qur'an, inampa hukumu ya uhakika isiyokuwa na mashaka ndani yake yule ambaye anateremkiwa na Qur'ani hiyo. Inamwambia wama ja'alna libasharin min qablika al-khuld, Muhammad, hatukumweka yoyote katika walimwengu tukamjalia awe anaishi milele. Manake na wewe kwa namna yoyote utakayoishi utaondoka katika ulimwengu huu, utaachana na vipenzi vyako, utaachana na masahaba wako, utaondoka, utakuja katika maisha mengine kabisa. Ungelikuwa wewe upo katika zama hizo, ungehisi nini katika moyo wako? Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa maneno hayo, kisha Allah akageuza mazungumzo kuwaletea masahaba vile vile, afa immitta, ikiwa wewe Muhammad utakufa, utaondoka duniani, khairu khalqillah, mbora katika viumbe wa Allah. Lau kana albaqa'u li ahadin la kana albaqa'u li Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lau ingelikuwa kama kuna kiumbe anastahiki kubakia duniani kwa ule uhai wa milele, basi wallahi asingestahiki Jibril, asingestahiki Mikail, wala yoyote katika viumbe vya Allah, angelistahiki mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Afa immitta, ikiwa wewe Muhammad utakufa, utaondoka duniani, utaonja pigo la mauti, fahumul khalidun, hivi wao hawa watabakia milele. Ni maneno mazito yenye kuamsha, kuziinua nywele za mwili wa Muislamu akiyasikia maneno kama hayo. Anaambiwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, akthiru min dhikri hadhihi ladhat almaut, kithirishani sana kukumbushana mambo ambayo yatakata utamu wa maisha, zile ladha za maisha ambazo mwanadamu anazihitajia azipate haraka, starehe, anasa mbalimbali. Akikaa akiyakumbuka mauti, basi itakuwa ni sababu ya kumrejesha nyuma na kujigundua kwamba yeye wakati wote Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kumchukua. Lau kama kuna msiba mkubwa umetokea katika ardhi hii, mtu akitajiwa msiba huo kwamba kuna kiumbe Muhammad alayhi salatu wasalam ameondoka duniani, kama jambo hilo si jambo la kumfanya yeye apige stop, ikiwa mbora wa viumbe ameondoka, mimi ni nani nitabakia hapa kwa muda mrefu? Hilo ni jambo pekee la kumzuia yeye na starehe zake za kidunia, al-inkibabu ila dunia, kuivamia dunia. Sasa kumrejesha nyuma kidogo, kuongeza ibada zake, kuongeza muamala wake pamoja na wenziwe, kwa sababu tu ameambiwa kuna mtume alipita amekufa, naye ameonja mvinyo katika mivinyo ya mauti. Imekuja hadithi katika sahih, Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu anasema, Dakhaltu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa huwa yu'aku, niliingia katika nyumba ya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam hali ya kuwa mtume anaugua, anaumwa, anateseka, anagaragara katika kitanda chake. Famasastuhu biyadi, anasema nikamgusa mtume sallallahu alayhi wasallam kwa mkono wangu, bi abi huwa wa ummi alayhi salam, faqultu ya Rasulullah innaka tu'aku wa'kan shadida. Abdullah ibn Mas'ud alipomgusa mtume sallallahu alayhi wasallam hali ya kuwa mtume sallallahu alayhi wasallam ala firashi almaut, anateseka na sakaratul maut, wakimtizama macho yanabubujika machozi, mbora wa viumbe anateseka kama hivi, sisi itakuwaje? Anamgusa, anamwambia ya Rasulullah, na apa kwa jina la Mungu wangu, innaka tu'aku wa'kan shadida, na kuona unateseka, unaumia, unapata tabu kubwa ya Rasulullah. Qala na'am. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia ndio. Hakumpa moyo wa kumwambia siumwi. Hapa ni pahala pa kumwambia usiwe na tabu, siumwi, ili mtu asiwe na hofu kwamba kumbe hapa ni pahala pazito. Ikiwa huyu mbora wa viumbe anakutana na hili, mimi nitakutana na mazingira gani katika pahala kama hapa? Mtume anamwambia naam, hivyo unavyoona tabu ninayoipata, naam, ndio naumwa, tena naumwa sana. Khairu khalqillahi Muhammad alladhi rafa'ahu Allah tabaraka wa ta'ala fawqa sab'i samawat, mbora wa viumbe wa Allah aliyenyanyuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala fawqa sab'i samawat, fi makanin ma wasala ilayhi Jibrailu, katika pahala ambapo hata Jibril hakuwahi kufika pahala hapo, amefika Muhammad alayhi salatu wassalam peke yake, naye anakutana na kipigo cha sakaratul maut. Qala na'am, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia ndio, naumwa tena naumwa sana. Inni uaku kama yuaku rajulani minkum, mimi naumwa kama wanavyoumwa watu wawili miongoni mwenu. Mimi ninapata maumivu ya maradhi kama wanavyopata watu wawili miongoni mwenu. Pamoja na hayo yote maumivu anayapata Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kutoka roho, anamuomba Allah jalla jalaluhu, ya Rabbi, nizidishie mimi maumivu, khafifa ala ummati, wapunguzie umma wangu maumivu ya kutoka roho. Pamoja na kwamba kiasili yeye anaumwa mara mbili kuliko tunavyoumwa mimi na wewe. Maumivu ya kutoka roho kwake yeye ni mara mbili kuliko yangu mimi na wewe. Pamoja na hayo, rahmatan lilalamin, Allah amemleta kuwa ni rahma kwa walimwengu wote. Anamwambia Allah, khafif ala ummati, wapunguzie umma wangu, niongezee mimi ya Allah. Inni uaku kama yuaku rajulani minkum, mimi naumwa napata maumivu kama wanavyopata watu wawili miongoni mwenu. Faqultu, anasema Abdullah ibn Mas'ud, dhalika bi anna laka al-ajr marratayn ya Rasul Allah, yanakupata yote hayo kwa sababu wewe una ujira mara mbili, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Qala na'am, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ndio, kwa sababu mimi ujira wangu ni mara mbili. Mtu yoyote katika umma huu akifanya kheri yoyote, lazima katika kheri hiyo kuna fungu la thawabu linakwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata kama wewe hukusema mimi nazipeleka thawabu hizi ila hadrati nabii Mustafa sallallahu alaihi wasallam al-Fatiha, napiga fatha kumpelekea Mtume. Hata kama hukusema hivyo, ukiswali swala amekufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukifunga chochote katika kheri ukifanya wewe, Mtume sallallahu alaihi wasallam ana ujira katika amali yako hiyo. Na hii ndiyo ikawa sababu Allah subhanahu wa ta'ala kumwongezea daraja vile vile katika machungu. Qala na'am, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema ndio, ni kwa sababu mimi nina ujira mara mbili. Thumma qala alayhi salatu wassalam, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kwa kutupa moyo na kutufariji, ili yanapotufika misiba tusihuzunike, Tukakata tamaa, tukamkufuru Allah, tukawa ni wepesi wa kumshirikisha Allah jalla jalaluhu. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma min mu'minin yusibuhu hammun au ghammun au hazanun au maradhun illa kaffara Allahu bihi min khatayahu hatta ash-shawkatu yushakuha. Hakuna mu'mini yoyote ambaye atafikwa na maradhi au huzuni au msononeko au chochote katika tabu na huzni, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe madhambi kwa maradhi hayo, atamsamehe madhambi kwa ghamu hizo. Sharti awe na subra, hatta shaukatu yushakuha, mpaka mwiba unaomchoma mwanadamu, mwiba ukampa maumivu, Allah subhanahu wa ta'ala anamfutia madhambi kwa mwiba huo, yataka yeye awe na subra. Allah subhanahu wa ta'ala ametuonyesha haya tuyasome katika vitabu ili tuone ni namna gani mauti yalivyokuwa mazito mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam anakutwa na hali hiyo. Na wakasema ikiwa Allah jalla jalalu amehukumu kuwa mauti ni msiba na mauti yana tabu, mauti yana maumivu, wakajenga swali, kuna mauti gani au msiba gani utakuwa mkubwa kuliko msiba na mauti ya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam? Aljawabu, hakuna. Sasa basi, tukiamrizana ya kwamba kuna mambo yamehesabiwa yatakuwa ni makubwa, uzito wake umezidi kifo cha Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuondoka nuru ya Allah katika ulimwengu huu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallahi utakuwa ni msiba mdogo kuliko kupatikana katika jamii ya Waislamu mambo ambayo tutatajiana insha Allahu taala baada ya kikao kifupi. Na hayo ndiyo mazungumzo yaliyobeba unwani ya hutuba yetu, mambo ambayo, misiba ambayo ni mikubwa kulikoni hata kufa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه ويفوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى ثانية، فقد فاز المتقون. يقول الله جل جلاله: إن للمتقين مفازا. Ndugu zangu wa Kiislamu, hakika kuna baadhi ya mambo yakipatikana katika swafu za Waislamu yatahesabiwa kuwa ni msiba mkubwa sana kuliko hata kuondoka mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika ulimwengu. Kama ilifikia pahala maswahaba walipoteza fahamu kwa sababu ya kuambiwa mtume ameondoka duniani. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu alifika kusema maneno, nikimsikia mtu anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam amefariki, kichwa chake ni halali yangu. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakufariki, bali amekwenda kukutana na Mola wake kama alivyokwenda Musa alayhi salatu wassalam. Haingii katika kichwa chake kwamba mtume anaweza kufa. Mpaka Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu alipoingia ndani ya chumba cha mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha na kwenda kutazama mwili wa Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuitazama sura yake na kuhakikisha kwamba khairu khalqillahi intaqala ila rafiqil a'la. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekushaondoka duniani na amekwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala lahu tibta hayyan wa mayyita, akamwambia ya Rasulullah, sura yako ni nzuri, inapendeza ukiwa hai na ukiwa umekufa, uso unang'ara. Alipoliakinisha hilo akatoka kwa Waislamu, fasaida almimbara, akaipanda mimbar, faqala ayuha nnas man kana ya'budu Muhammada fa inna Muhammadan qad mat, wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut.
Yule ambaye alikuwa anamwabudu Muhammad, basi jueni ya kwamba Muhammad amekwisha kufa, amekwisha kuondoka duniani. Na ambaye alikuwa anamwabudia Allah jalla jalaluhu, basi Allah yuko hai, haondoki, Allah hafi. Thumma tala radiyallahu ta'ala anhu al-ayata al-karimata. Kisha Abu Bakar radiyallahu ta'ala anhu akaisoma aya ya Qur'an ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Hakika hakuwa Muhammad alayhi salatu wassalam isipokuwa ni mjumbe wa Allah, wamekwisha kupita mitume kabla yake. Afa imata au qutila inqalabtum ala aqabikum, hivi akifa Muhammad au akiuawa katika vita, nyinyi ndo mtarudi muiache dini kwa sababu Muhammad ameondoka? Umar ibn al-Khattab anasema nilipozisikia aya hizi anazisoma Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu, ilikuwa kana kwamba zile aya ndo zinashuka wakati ule, nazisikia kana kwamba sijawahi kuzisikia. Haikuingia kabisa katika vifua vya baadhi ya watu kwamba mtume kafa. Mtume kafa vipi? Mbona haiingia akilini? Kafa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ulikuwa ni msiba mkubwa uliojaza unyonge katika vifua vya masahaba. Nuru imeondoka, nuru ya ilmu, nuru ya uadilifu, nuru ya rahma imeondoka katika ulimwengu. Hayo yote tisa. Wallahi kuna baadhi ya mambo yakitokea katika safu za Waislamu yatakuwa ni makubwa ya kuwafanya Waislamu wahuzunike, wakose usingizi, macho ya mwage machozi, kulikoni msiba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hayo yote yanatokana na mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa mfano, imekuja katika hadith katika sahih, riwaya aliyopokea al-Imam Muslim radhiyallahu ta'ala anhu kutoka kwa hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la tahasadu wala tabaghadhu wala tanajashu wala tadabaru wala yabi' ba'dukum ala ba'din ala bay'i ba'din wa kunu ibadallahi ikhwanan almuslimu akhul muslimi la yadhlimuhu wala yakhdhuluhu wala yahqiruhu attaqwa hahuna ويشير إلى صدره ثلاث مرات بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم. كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه. Mambo haya yaliyotajwa katika hadithi hii, maulama wa Kiislamu wakayahesabu ni katika misiba mikubwa kuliko kuondoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa yatajikusanya katika jamii ya Waislamu. Na kuna jamii gani ya Kiislamu ambayo utaichunguza hivi sasa ndani yake usiyakute mambo haya? Kuna jamii gani ya Kiislamu ambayo ndani yake utaichunguza iwe ndani yake hakuna mambo haya? Msiba mkubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameondoka, lakini ametuacha hali ya kuwa tupo katika mrengo ala almahajjati albayda lailuha kanahariha la yazighu anha illa halik. Ametuacha katika uwanja mweupe. Ule usiku wa uwanja huo ni sawa sawa na mchana. Kila kitu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha. Faakha baina ash-sharifi wadh-dhaif, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatengeneza udugu baina ya masharifu na wale wanaoonekana si masharifu, watu duni kabisa, aswadul laun, mtu ambaye rangi yake ni nyeusi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ndugu yako ni huyu. Akimwangalia ndugu yake ni katika masharifu, ndugu yake ni katika makureish kindakindaki. Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia huyo ndugu yako utakula naye, utakaa naye, utapanga naye, utapangua naye. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wadhkuru ni'matallahi alaykum, kuwakumbusha kumbukeni neema ya Allah juu yenu. Idh kuntum a'daa, mlipokuwa ni maadui wakubwa. Fa'alafa baina qulubikum, Allah akaunganisha baina ya nyoyo zenu, mapenzi yakawa ni makubwa, hakuna husda, Hakuna bughdha, hakuna rushwa, hakuna ghishi, alimradi watu wanaishi kama ni ndugu. Linalompata Muislamu limempata ndugu yake Muislamu. Wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Ilifikia pahala Muislamu anamtanguliza ndugu yake Muislamu kwa haja ambayo yeye anaihitaji, yeye ana haja nayo, lakini akimtizama ndugu yake Muislamu pia anaihitajia. Yuthiruna ala anfusihim. Wadhkuru ni'matallahi alaykum, ikumbukeni neema ya Allah iliyo juu yenu. Idh kuntum aadaa, pale mlipokuwa maadui wakubwa, mnauana kila kukicha. Faallafa baina qulubikum, Mwenyezi Mungu akaunganisha baina ya nyoyo zenu. Faasbahtum bi ni'matihi ikhwana, mukajikuta kwa neema ya Allah mkiwa ni ndugu. Allah hataki kuona udugu wa Kiislamu unavunjwa kwa sababu ambazo hazina msingi. Hata Muislamu akiletewa habari inayomhusu Muislamu, Allah hataki Muislamu aiamini habari ile kabla ya kuifanyia upekuzi. Kwa nini? Asije akawa ni sababu ya kugombana na ndugu yake Muislamu. Bughdha, hawaelewani. Ayuha alladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, enyi mlioamini, anapokuja mtu fasik na habari zinazowahusu ndugu zenu wa Kiislamu, fatabayanu, zungukeni kwanza mtafute uhakika wake. Ni kweli haya yanayosemwa kumhusu ndugu yangu huyu? Antusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, musije mukawafanyia watu vitendo vya kijinga, mukagombana nao, mukamwagana nao damu, hamsemeshani, hambughudhiani. Wala yahillu limuslimin an yahjura akhahu almuslim fawqa thalath, wala si halali kwa Muislamu kumhama ndugu yake Muislamu zaidi ya siku tatu. Ikapelekea watu wanaswali ndani ya msikiti mmoja, hawasalimiani, hawasemeshani. Kisa ni nini? Habari imetoka huko, haikuchunguzwa, pengine habari si ya kweli. Lau ungelichunguza ungeligundua mambo. Antusibu qauman bijahala, muslimu kawafanyia watu mambo ya kijinga, mambo ya kipuzi. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, mukajikuta kwa mlioyafanya munajuta. Ulimchukia mtu kwa miaka 10 wewe, kwa miaka 9, kwa miaka 20, baadaye ndo unakuja kugundua kumbe nilikuwa namchukia bure, sikufuatilia yale mambo, nilitosheka na habari mbili tatu zilizokuwa zinaenezwa mtaani. Mwenyezi Mungu anauziba mwenye huo ili usivunje udugu wa Kiislamu. Chini ya aya hizo huko ndipo Mwenyezi Mungu anakuja anasema, innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum, hakika waumini ni ndugu, hakika waumini ni ndugu, hakika waumini ni ndugu. Fa aslihu baina akhawaykum, hakikisheni munatengeneza baina ya udugu wenu. Idha raaita akhaka muqassira fansahu min ghairi tawbikhin wala ta'nif, ukimuona ndugu yako ni mwenye kukosea au kuharibu, nenda kamnasihi, min ghairi tawbikhin wala ta'nifin, pasi na kumgomba, pasi na kumkaripia. Chukulia kana kwamba wewe ndio umekosea. Vipi utapendelea watu wakukosoe? Pamoja na kuchunga mazingira ya nani anayekosea. Wako baadhi ya watu wanastahili kukaripiwa, lakini sio katika kila mazingira wewe utakaripia. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la tahasadu, musihusudiane, wala tanajashu, wala musipandishiane bei. Usimkute ndugu yako anataka kununua gari kwa shilingi 50,000, ukafika wewe pale ukasema mimi nitainunua kwa 55. Lengo lako huyu asinunue, ile bei imshinde. Maskini akaongeza, basi mimi nitatoa 56, wewe ukasema nitatoa 60, ili mradi asinunue ndugu yako Muislamu. Na haya yanafanyika katika maeneo mbalimbali ya biashara. Inawezekana muuzaji amepanga na mtu, simama pale, mimi natangaza bei, we kazi yako ni kupandisha bei tu. Mtu akifika bei we pandisha juu, ili mradi hawa wengine nao waje daula juu. Hiyo ni haramu kwenye Uislamu.
Ikiwa muuzaji amepanga na mtu kufanya hivyo, au inawezekana haikupangwa, lakini wewe na mtu fulani anayetaka kununua bidhaa ile mna ugomvi wenu huko wa vyama vya siasa, au wakati mwingine ni timu za mipira, au wakati mwingine ni madhehebu ya kidini. Vyovyote itakavyokuwa, haifai kwa Muislamu kufanya jambo hilo. Akifika pale akamkuta la, anataka kununua, sio kafika shingapi? 60,000, mimi nitatoa 70 hapo, ili mradi huyu asinunue, ile bei imshinde. Wallahi ni haram. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivyo. Yakifikia haya yakatawala katika jamii za Kiislamu tunayoyataja katika hadithi hii, wallahi huu umma umekutwa na msiba mkubwa kuliko kuondoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juhudi yote aliyoifanya Mtume hii leo imekuwa Waislamu wanaishi kama hivi. La tanajashu, haifai, msipandishiane bei. Wala tabaghadhu, wala msigombane mkafika kupigana. Wala tadabaru, wala msipeane migongo mkawa hamsemeshani, kila mmoja katika nyinyi anamgeuzia mgongo Muislamu mwenziwe, haijui haja ya Muislamu mwenziwe. La yahuddu ala ta'ami almiskin, ikafikia pahala hana kuhimiza juu ya kumlisha maskini. Maskini huyo ni jirani yake, maskini huyo ni jirani yake, anajua kwamba huyu ana haja na yeye anawajua watu wanaoweza kumsaidia huyu, lakini kwa sababu madhehebu yake sio madhehebu yangu, la yahudhu ala ta'ami almiskin. Pahala hapo Mwenyezi Mungu kahukumu hukumu mbaya. Araaita alladhi yukadhibu biddin, hivi umemuona mtu anakadhibisha, haamini kwamba kuna siku atafufuliwa huyu. Kwa nini haamini? Kwa sababu ndugu yake ana haja, ana haja. Inawezekana ikawa ni maradhi mtu yamemfika hapa, maradhi plus ufukara, anajua kwamba ndugu yangu anateseka, halafu akamkuta yeye asimsaidie, na ana uwezo wa kumwambia mtu msaidie huyu na asimsaidie. Kisa nini? Si mwenzetu haswali msikiti wetu. Kisa nini? Hatuko naye chama kimoja. Kisa nini? Kadha kadha kadha, mambo ambayo yani asbabun umurun wahia, mambo hayana kichwa wala miguu. Allah amehukumu, araaita alladhi yukadhibu biddin. Ndiyo tukasema haya mambo yakipatikana, wallahi ni msiba mkubwa. Kheri msiba wa kuondoka mtume duniani ilikuwa ni jambo dogo. Huku Mwenyezi Mungu amehukumu mtu haamini kwamba kuna kufufuliwa. Kama mtu haamini kwamba kuna kufufuliwa, maana yake huyu ni kafir, maana yake kama si kafir ameangukia katika unafiki. Araaita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'ami al-miskin. Vipi itafikia hivyo? La tadabaru. Mtume anasema msipeane migongo mpaka ikafika hivyo, hamtizamani. Wala yabi' ba'dukum ala bai'i ba'dhin, wala asije akafanya biashara mmoja wenu akauza juu ya biashara ya mwingine. Ukimkuta ndugu yako anapatana na mtu bei, usiende kutia mdomo ukamwambia mimi nitakuuzia kwa chini ya hapo. Ashapatana naye atainunua bidhaa kwa 2000 ya Kenya, wewe ukienda ukamwambia mimi nitakuuzia kwa 1500, njoo huku. Haikuhusu. Wallahi ni haram, wallahi ni haram. Muislamu akiyafanya hayo, Mtume anasema wakunu ibadallahi ikhwana, kuweni enyi waja wa Mwenyezi Mungu kuwa ni ndugu. Hivi haya yote mkiyafanya yatavunja udugu wenu. Wallahi billahi tallahi, hakuna jambo lenye thamani ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanikiwa kushinda ukafiri katika ulimwengu. Ametoka Makka akiwa ni mnyonge, lakini amerudi kuikomboa Makka kwa kifua kipana, kwa sababu moja tu ya nguvu ya umoja ya udugu wa Waislamu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa alafa baina qulubihim, Allah aliunganisha mioyo yao. Lau anfaqta ma fil ardi jamia, wewe Muhammad ungelitoa pesa zote zilizopo ardhini, dhahabu, fedha, mali zote ungelizitoa, lengo lako uunganishe mioyo yao ili wawe mandugu. Lau anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakinna Allah allafa bainahum.
Usingeliweza Muhammad. Hii ni rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ndugu zangu wa Kiislamu, haya ni mambo ambayo yamekita katika jamii zetu za Kiislamu. Husda zimezagaa, bughdha zimezagaa, na wakati mwingine ndani ya misikiti bughdha zimezagaa, tunapeana migongo, hatusemeshani. Wallahi, kama kuna jambo la kuhuzunisha ni jambo hili kuliko kuondoka mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mgongo, kwa sababu juhudi yote ile aliyoifanya mtume sallallahu alaihi wasallam imekuja kuvunjwa na mikono ya Waislamu wenyewe. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa wale ambao watakuwa wanapendana kwa ajili ya Allah na mpaka wakaondoka duniani wakatukutanisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa tunapendana. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده مؤيدا معصوما. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا من المتحابين لأجلك برحمتك يا أرحم الراحمين. أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.